Afisa wa polisi anayefanya kazi kwenye jengo la bunge la US Capitol amefariki dunia baada ya kujeruhiwa kwenye shambulio la wafuasi wa Rais Donald Trump Jumatano hii. Brian Sicknick anayefanya kazi kwenye jengo hilo la serikali alijeruhiwa wakati akipambana na waandamanaji hao. Chama cha Democratic kimetaka Trump aondolewe madarakani kwa kuchochea maandamano hayo. Spika wa bunge Nancy Pelosi amemtaka makamu wa rais Mike Pence kutumia kipengele cha 25 cha katiba ya nchi hiyo kutangaza kuwa Trump hayuko sawa kushikilia wadhifa huo. Pia ameapa kuanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani rais huyo ikiwa ni siku 12 tu zimesalia hadi rais mteule Joe Biden aapishwe. Baada ya shinikizo kali, Trump amelaani shambulio hilo lililofanywa na wafuasi wake. Fujo hizo za Jumatano zilizuka baada ya Trump kuwahimiza wafuasi wake wayapinge matokeo ya uchaguzi, wakati bunge la Congress likimthibitisha rasmi Joe Biden kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka jana. Watu watano wamepoteza maisha kwenye vurugu hizo. Polisi wamedai kuwa watu 68 tayari wamekamatwa na mmoja wao walikuwa na silaha ya kijeshi pamoja na mabomu 11 ya petroli. Tayari mawaziri wawili kwenye serikali ya Trump wamejiuzulu kufuatia vurugu hizo, akiwemo waziri wa elimu Betsy DeVos na waziri wa uchukuzi Elaine Chao.